Jina la Bwana libarikiwe sana. Saidia kumtikisa jirani yako, mwambie jirani, jirani. Kama amenuna achana naye, geukia wa nyuma, mwambie jirani, jirani. Mwambie kuwa tayari kuhudumiwa na Bwana. Kama ana furaha mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Chukua nafasi sasa ukae katika uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipekee naona na furaha kubwa ya kusimama mbele yako jioni ya leo. Haleluya. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Baba na askofu wetu mpendwa Bishop Lawrence Kameta kwa kuona ninafaa kusimama mbele yako jioni ya leo. So nisaidie kumpa Yesu makofi ya shangwe kwa ajili ya hilo. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wote wa kanisa, kabineti yote ya wachungaji, mchungaji Maenge na timu yake na wazee wote wa kanisa kwa kuona ninafaa kusimama jioni ya leo. Kiukweli sichukulii kawaida. Mpe tena Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini pia ninayo habari njema. Habari njema ni kwamba hautaondoka kama ulivyoingia. Kuna mambo mengi ukiniuliza naweza nisijue, lakini hili ninaweza nikakiri kokote ya kwamba hautaondoka kama ulivyoingia. Na habari njema ni kwamba kuna jambo jipya litatokea jioni ya leo kwa namna isokuwa ya kawaida. Kuna neema mpya itaachiliwa jioni ya leo, kuna mafuta mapya yataachiliwa jioni ya leo. Ulivyoingia sivyo utakavyotoka. Utatoka kama mtu mwingine, utatoka kama mtu aliyebadilishwa, utatoka kama mtu aliyejengwa, utatoka kama mtu aliyeimarishwa, utatoka kama mtu aliyejengwa na Bwana. Maana hakuna aliyekutana na Bwana akabaki kama alivyo. Hakuna aliyekutana na Bwana akabaki wa kawaida. Na habari njema ni kwamba jioni ya leo kuna mtu anakutana na Bwana. Iwe unaamini iwe hauamini, lakini ninachojua ni kwamba Mungu hajawahi kukutana na watu. Mungu anakutana na mtu. Na jioni ya leo kuna mtu anakutana na Bwana, Mungu wa majeshi aliye hai. Kama unanielewa nisaidie kusema amina yenye nguvu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa andika maneno haya, natamani leo nifundishe, lakini nipate muda mzuri wa kuomba na wewe hapo mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika kichwa cha somo, andika Roho Mtakatifu na udhihirisho wake ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu na udhihirisho wake ndani ya kanisa. Andiko letu la msingi litatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka wa 31. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Kitabu cha Isaya sura ya 40. Kama mtu wa media unaweza ukanisaidia, 40 sura ya 40 mstari wa 29 mpaka wa 31. Okay, nitasoma. Maandiko yanasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Funika macho yako. Raka shente de bakabai shelekata yanderebo shaka katama yandebosi. Baba, asante kwa kunipa nafasi tena na kuniamini kusimama mbele ya kusanyiko hili la watu wengi. Asante kwa kuniamini kwa kiwango hichi, e Bwana. Nami Bwana wa mabwana, ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari wenye nguvu. Ni dua yangu, ni maombi yangu kwamba Mungu unitumie kwa ajili ya huyu binti, unitumie kwa ajili ya huyu kijana, unitumie kwa ajili ya huyu mama, Unitumie kwa ajili ya huyu baba, unitumie kwa ajili ya huyu mtoto, kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maana kimekuwa kilio chetu, nami ninashuka chini ya mkono wako. Nitumie kuliko vile umewahi kunitumia kokote, nitumie kwa mafuta mengi, nitumie kwa upako mwingi, nitumie kwa mafunuo ya ajabu na ya kushangaza, nitumie kwa namna ambayo hata kila atakayeona atainua mikono, atasema hakika Mungu anatembea katikati ya wanadamu. Roho Mtakatifu, chochote utakachokifanya kwenye hii madhabahu, maana ninaamini utaponya, ninaamini utafungua, ninaamini utauisha, ninaamini utaganga mioyo. Utukufu na heshima vitakurudia wewe milele. Katika jina la Yesu, mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nimesema nafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na udhihirisho wake ndani ya kanisa. Nafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu na udhihirisho wake ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu wengi tumemfahamu na wengi tumefundishwa. Tangu tulipookoka tumehubiriwa habari za Roho Mtakatifu kuanzia Sunday school, tuko makanisani tunahubiriwa habari za Roho Mtakatifu, lakini hata jana zilihubiriwa habari za Roho Mtakatifu, leo zitahubiriwa habari za Roho Mtakatifu, kesho zitahubiriwa habari za Roho Mtakatifu, kesho kutwa zitahubiriwa habari za Roho Mtakatifu, na hata milele. Kila Roho Mtakatifu anapohubiriwa huwa mara zote moja kati ya tabia zake anapohubiriwa kwenye makusanyiko, ana tabia ya kujifunua kwa upya, ikiwa mtu ataonyesha utayari wa kujifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza kuhubiriwa Roho Mtakatifu leo ukajaa, lakini kesho ukahubiriwa Roho Mtakatifu tena ukamwona Roho Mtakatifu kwa sura nyingine kabisa, ukamwona Roho Mtakatifu ni kama kuna andiko umewahi kusoma linazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, ukalisikia ukazani ni kama haujawahi kuliona kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ana tabia ya kujidhihirisha kwa upya kila itwapo leo. Kwa hiyo nimesema nafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, na nimesoma kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 29 mpaka wa 31. Anasema hata vijana watachoka na wanaume vijana watazimia, lakini anazungumza anasema, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Ili andiko nitalirudia baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika maana hizi hapa, andika maana hizi hapa. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kuna maana nyingi inawezekana mwe kuzipata kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini natamani uandike maana hizi hapa. Maana ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 17. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu alipokaa na wanafunzi wake, ikafika hatua wakati ambapo alitaka aondoke awaache kwa maana ya kuwa pamoja nao. Aliwaaga akawaambia, mimi ninaondoka, lakini nitakapoondoka nitawaachia msaidizi. Sitawaacha yatima, ila nitawaachia msaidizi, yeye atakaa ndani yenu. Akawaambia, ulimwengu hautamtambua, lakini ninyi mtamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tafsiri ya kwanza ya Roho Mtakatifu kulingana na kile ninachokifundisha ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu alikuja kama Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Akazaliwa na mwanamke, akakua kwa miaka 30. Baada ya miaka 30, miaka ile mitatu, akaanza kazi ya utumishi ambayo ilimleta duniani. Na baada ya pale akaondoka. Alipoondoka, kwa sababu yeye alikuja kama Mungu pamoja na mwanadamu, akajaribu kuacha msaidizi, lakini huyu msaidizi akamuintroduce kwa namna nyingine. Akasema yeye hataitwa Mungu pamoja na mwanadamu, Ila ataitwa Mungu ndani ya mwanadamu kwa sababu anakaa ndani yenu. Hayuko pamoja nanyi kama mlipokuwa mnakaa na mimi, mnakula na mimi, mnatembea na mimi, napita juu ya maji, mnaniita na waambia nifuate, Petro unakuja. Lakini nitakapoondoka hata kuwepo mtu atakayekuwa pamoja na nyie, lakini nitamwacha ambaye atakaa ndani yenu, ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua kwa sababu hawana mafunuo ya kutosha, lakini ninyi mtamjua kwa sababu anakaa ndani yenu. Anawaongoza akiwa ndani, atawaamrisha akiwa ndani, atawaongoza katika kweli yote, atawaongoza katika njia ambayo mtaiendea. Huyu atakaa ndani yenu. Kwa hiyo anaitwa Mungu ndani ya mwanadamu, sio pamoja na mwanadamu, ni Mungu ndani ya mwanadamu ambaye anaweza akaingia na mwanadamu kokote, hata mahali ambazo ni za privacy hautakiwi kuingia na watu, lakini Roho Mtakatifu yuko ndani, anatembea pamoja na wewe. Ndio maana kuna mwingine anaweza akapelekwa hata kwenye interview akawa anaongea pointi ambazo hujawahi ona, ni kama kuna mtu anamnongoneza, lakini sio mtu anamnongoneza, kuna roho iko ndani ambayo interviewee hawawezi kuiona kwa sababu huyu mtu amepewa neema. Roho Mtakatifu yuko ndani, anaongea na yeye ndani, na huyo ndio Mungu namzungumza, Mungu ndani ya mwanadamu. Anatembea na mwanadamu kwenye dhiki, anatembea na mwanadamu kwenye furaha, anatembea na mwanadamu kwenye kicheko, anatembea na mwanadamu milimani, anatembea na mwanadamu mabondeni, anatembea na mwanadamu nyakati zote, nyakati za kilio, nyakati za amani. Ndio maana Yesu kwa ujasiri mkubwa anaambia wanafunzi wake, wanangu, sitawaacha hata mwisho wa dahari, akiwa na maana ya kwamba sitakuwa pamoja nanyi physically, ila nitakuwa ndani yenu kama Roho wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninakuombea jioni ya leo, Roho Mtakatifu akae ndani yako tena kwa upya. Roho Mtakatifu akuatamie tena kwa upya, utembee na Roho Mtakatifu kama Mungu ndani ya mwanadamu. Watu wametembea kwenye hii dimension mpaka inafika hatua anatangaza, anasema, si mimi tena ninayeishi, bali kuna spirit inaishi ndani yangu. Hii ni roho ya Kristo Yesu. Anasema si mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Tafsiri nyingine, rakatama, ni Kristo yuko ndani yangu, ni roho wa Kristo yuko ndani yangu. Ndio hicho ninachomaanisha kwamba ni Mungu ndani ya mwanadamu. Anaonekana ni mwanadamu wa kawaida, lakini ndani amebeba uungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 82, maandiko anasema Mungu ameketi katikati ya kusanyiko la miungu anahukumu. Lakini mstari wa 6 anasema ndinyi miungu, anasema ndinyi miungu, ndinyi miungu, kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Tumepewa neema ya kufanyika miungu kwa sababu kuna roho ya kiungu imekaa ndani yetu. Anaitwa Mungu ndani yetu, anaitwa Mungu ndani yetu. Nataka nisikie sauti ya mtu anayemwelewa Mungu akimshangilia kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika pointi hii ya pili, maana hii ya pili. Roho Mtakatifu ni chapa au alama, ni chapa au alama ya umiliki iliyowekwa na Mungu ndani ya hao anaowamiliki. Roho Mtakatifu ni chapa au alama iliyowekwa na Mungu ndani ya hao anaowamiliki. Roho Mtakatifu ni chapa, andika haraka, twende na muda. Roho Mtakatifu ni chapa au alama ya umiliki iliyowekwa na Mungu ndani ya hao anaowamiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Chochote ambacho unakimiliki ni cha kwako, aidha kama ni bidhaa utakuwa na risiti. Tunakubaliana? Lakini kama ni shamba utakuwa na kitu kinaitwa hati miliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mali yoyote ya kanisa ambayo ni document ya kanisa inakuwa na kitu kinaitwa muhuri wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi leo nikitaka msaada nikasema sina wazazi, nalelewa na kanisa, nikaenda kwenye taasisi fulani nikawaambia nahitaji msaada, nimelelewa na kanisa. Nimeongea mfano jamani, sijalelewa na kanisa, nimetolea mfano. Nikasema nahitaji msaada, nimelelewa na kanisa tangu nakuwa. Ambacho wataniambia leta dokumenti kutoka kanisani, aidha ni barua, yes, wataniambia leta barua ya uthibitisho kwamba wewe kweli unamilikiwa na kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naweza nikafoji barua nikaipeleka kwenye ile taasisi, lakini kitu cha kwanza wataangalia ni muhuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Watakapoona muhuri wataamini kwamba huyu mtu anaweza akafoji vyote, lakini muhuri sio rahisi kufoji. Anaweza akafoji vingine. Kwa ule muhuri unaonyesha kwamba hii ni document ambayo imetoka kwenye halmashauri ya kanisa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anaelewa kanuni za umiliki. Kwa hiyo watu wake wote ambao amewaokoa, muhuri wake ni Roho Mtakatifu. Amewapiga muhuri ambao kibinadamu unaweza usionekane, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaonekana sana. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17, maandiko yanasema, Mtume Paulo anaandika, anasema tangu leo mtu asinitaabishe, kwa maana ndani yangu, mwilini mwangu nimezibeba chapa za Kristo. Kwa tafsiri nyingine, mwilini mwangu nimebeba muhuri wa Kristo. Na ndio maana anakuwa na ujasiri wa kutamka. Kuna wakati anasema ninakufa katika mwili, ninaishi katika roho. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu sio kanuni tu, sio matamko tu yanayotamkwa, kwa sababu huyu mtu tayari anamilikiwa na ufalme wa Mungu aliye hai, tayari ana muhuri wa kiungu. Kwa Mungu hakuhamishi tu mradi anakuhamisha. Mpaka anasema nani ale naye aliwatoa kutoka kwenye ufalme wa giza akawaingiza kutoka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapana, shetani ana watu wake, anaweka alama zake, lakini na Mungu ana watu wake, anawatambua kwa Roho wa Bwana. Ndio maana maandiko yanasema wote waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai. Kwa watoto wa Mungu wote wana muhuri wa Mungu aliye hai, na huo muhuri unaitwa Roho Mtakatifu. Ulimwengu unaweza usitambue, ndugu zako wanaweza wasijue, lakini ukweli ni kwamba wote wanaomilikiwa na Mungu wana muhuri wa kiungu, wamepakwa mafuta na Mungu. Haya mafuta yanawatofautisha kati yao na watu wa mataifa. Ndio maana kuna maeneo unaweza ukapita yametegwa ajali, kuna maeneo unaweza ukapita yametegwa mazindiko ya kutisha, lakini wengine wakapita wakaanguka wakawa vichaa. Lakini kuna mtu anapita ni mwanadamu, ana wigi kama wadada wengine, amevaa shela kama, amevaa dela kama wamama wengine, amevaa suruali kama kaka wengine, lakini anapopita kuna wakati mwingine anapita eneo la hatari ambalo kuna wengine wanapita wanapata ajali wanakufa, lakini yeye anapita hana madhara yoyote. Sio kama utofauti wake yeye na wale wengine ni muhuri aliyoubeba unaonyesha hati miliki ya Mungu aliye hai.
Kokote unapopita Mungu anakutambulisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa. Ndio maana hata Yesu alipotambulishwa hakutambulishwa kwa maneno, ilibidi Roho Mtakatifu ashuke kama hua. Wakati Yesu anabatizwa, maandiko yanasema alipobatizwa Roho wa Bwana akashuka kama hua akakaa juu yake. Alipokaa juu yake ndo anamthibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye kwa sababu ndiye mwanangu mpendwa. Anakuombea kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu akupe uelewa wa kutambua thamani ya utambulisho wako kwenye ulimwengu wa roho. Sisi ndio wana wa Mungu aliye hai. Achana na majina mengine, tunaitwa walokole ni sawa, tunaitwa wapiga kelele ni sawa, lakini liko jina moja ambalo nalijua ya kwamba yeye wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Warumi sura ya 8 maandiko yanasema hao wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu aliye hai. Inahitaji uwe na Roho wa Mungu ili kuitwa mwana wa Mungu. Inahitaji kuwa na Roho wa Mungu ili kuwa na DNA za uungu. Unapokuwa na Roho wa Mungu automatically una DNA za uungu. Yaani kama leo Mungu angekuwa mwanadamu apelekwe maabara, hapo wachukuliwe na walokole wapimwe damu zao, automatically damu zao zingeonekana zinafanana na damu ya Jehova, kwa sababu aliwahamisha kutoka kwenye ufalme akatuingiza kwenye ufalme unaodumu milele, akatuingiza kwenye ufalme wenye matokeo, akatuingiza kwenye ufalme ambao una neema isiyokuwa ya kawaida. Oh, nafurahia neema iliyo ndani ya wokovu. Sijuti kumfuata Bwana kwa sababu yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anaitwa mwanzo, anajua mianzo yote, anajua miisho yote. Libarikiwe jina la Bwana kumruhusu Roho wa Mungu aliye hai akae ndani yangu, mtu kama mimi, mtu wa kawaida, mtu wa chini, lakini Roho wa Mungu akakaa ndani yangu. Nakuombea kwa damu ya mwana-kondoo, usakatama, Roho wa Mungu akae ndani yako kwa upya, kwa namna isiyokuwa ya kawaida, akae ndani yako kwa upya, kwa kiwango ambacho kila utakapotembea atakutambulisha, atakutofautisha. Utakaa pamoja nao, hautafanana nao. Utakaa pamoja nao, hautakuwa sawa nao. Nani alikwambia duniani watu wote ni sawa? Hatuko sawa. Aliyokuambia duniani watu wote ni sawa amekudanganya. Kuna watu wana roho wa Mungu aliye hai, hawa watu usijilinganishe nao. Wamepewa neema ya utofauti, wamepewa nguvu ya tofauti, wamepewa neema ya kupenya pasipo kupenyeka, wamepewa neema ya kuvuka pasipovukika. Hawa ndio wale ambao wanayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Wanaweza kusimama mahali ambapo hapana misingi ya kusimama, kwa sababu ni Mungu anayewasimamisha watu mahali ambapo hakuna mtu anatarajia. Akamwambia Ayubu, mwanangu, wakati naisimamisha misingi ya dunia, wewe ulikuwa wapi? Nimeisimamisha dunia pasipo misingi na dunia imesimama. Libarikiwe jina la Bwana. Roho wa Mungu aliye ndani yetu afanye makubwa kwa damu ya mwana kondoo. Nisikie mtu mmoja mshangilie Yesu hapa ndani. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Come on. Naomba niseme hii hapa, maana nyingine andika. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji ndani ya siku za mwisho. Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji ndani ya siku za mwisho. Naomba unisikilize sawa sawa. Haleluya, watu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tupo katika siku za mwisho sana. Na wengi huwa wanatajaga dalili za siku za mwisho. Ni sawa, wako sawa kwamba siku za mwisho, kwa sababu hata Yesu alisema mtasikia vita. Ni kweli vita vinasikika, si ndio? Mtasikia matetemeko.
Sio mtasikia falme hii inatoka kupigana na falme nyingine na vitu kama hivyo. Lakini mimi ukiniuliza dalili ya kwanza ya Roho Mtakatifu, dalili ya kwanza ya ujio wa Yesu, dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba hizi ni siku za mwisho, nitakwambia ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nitakuelezea vizuri utanielewa. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na kuendelea, anasema na itakuwa katika siku za mwisho, jina la Bwana libarikiwe sana, nitaimwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika siku za mwisho. Kwa tafsiri nyingine, kabla ya siku za mwisho Roho wa Mungu alikuwa anamwagwa juu ya wenye mwili, lakini hawakuwa wote. Walikuwa watu fulani, walikuwa manabii, walikuwa wafalme, walikuwa makuhani, walikuwa watu ambao wamekuwa assigned kwa kazi maalum. Ndio Roho Mtakatifu alikuwa anashuka juu yao. Hizo zilikuwa ni siku za nyuma. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitabiriwa katika siku za mwisho, kwamba na itakuwa katika siku za mwisho nitaimwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. So long as mtu atakuwa na mwili, hata kama sio kuhani, hata kama sio mfalme, hata kama sio nabii, lakini kuna saa zinakuja hata hao watu watajaa, watamwagiwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nisaidie kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 mpaka wa 21. Ningepata mtu akunisaidia haraka ili tuokoe muda ingekuwa vizuri sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Okay, nimeipata. Ngoja nisome. Haleluya. Maandiko yanasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Hii ni dalili ya kwanza. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema katika siku za mwisho Mungu ataimwaga roho yake katikati ya watu. Na baada ya hapo ndo anataja na dalili nyingine ambazo hizi kwa wakati mwingine, hii dalili ya kwanza inatuhusu sisi wa Pentekoste. Hizi dalili zingine zinawahusu wa dhambi. Naomba nisome. Anaendelea kusema naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Umeona, anataja dalili zingine, hizi zote ni siku za mwisho. Anasema jua litageuka kuwa giza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa wengi tunafundishwa siku za mwisho, hasa katika dalili zile ambazo pengine ilibidi tuzihubiri sana kwenye mikutano ya nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kwa sisi Wakristo ambao tuko ndani ya kanisa, lazima tujue dalili za kuja kwake Bwana. Na moja kati ya dalili za Bwana kuja ni kumwagika kwa nguvu nyingi za Mungu. Hapa bado hatujaona nguvu za Mungu. Kadri miaka inavyozidi kwenda, nguvu za Mungu zinazidi kuongezeka. Kwa sababu kadri tunavyosogelea, tunapoelekea mwishoni, ndio kadri ambavyo upepo wa nguvu za Mungu unaongezeka nguvu na unavuma kwa kasi. Na ndio maana hata siku zinavyozidi kwenda, hata maeneo ambayo unaweza kudhania Roho Mtakatifu hayupo, ukaenda ukamkuta anafanya maajabu makubwa. Sababu maandiko yanasema itakuwa katika siku za mwisho Mungu atafanya ajabu juu ya nchi, atafanya mambo ya kutisha na ya kushangaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna mambo makubwa yanatokea katika siku zijazo. Watu wa Mungu walio hai, tupo katika siku za mwisho sana. Unapoona watu wananena kwa lugha, unapoona watu wanaabudu wanasujudu, unapoona watu wanaombewa pepo zinatoka, unapoona watu wagonjwa wanashuhudia kwamba Mungu ametuponya, akilini mwako ikae kichwani ya kwamba tunaingia na tupo katika siku za mwisho.
Ukiona Roho Mtakatifu anafanya kazi, tangu Roho Mtakatifu alipoanza kufanya kazi, hapo ndipo mwanzo wa siku za mwisho. Haleluya! Roho Mtakatifu yupo na sisi hata katika hichi kipindi cha siku za mwisho. Nataka nitangaze watu wa Mungu aliye hai, kuna ishara hazijawahi kutokea zitaanza kutokea. Kuna maajabu hayajawahi tokea yataanza kutokea. Kuna miujiza haijawahi tokea itaanza kutokea. Maandiko yananiambia mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi sikia, wala hajawahi tambulikana kwa moyo wa mwanadamu. Hayo mambo Mungu ameandalia hao wanaompenda yeye. Habari njema ni kwamba kuna mambo makubwa Mungu ameamua yatokee kwenye hichi kizazi, yatokee kwenye hii madhabahu, yatokee kwenye maisha yako. Anamtangaza Mungu ambaye hajapungua viwango. Unapokaa na mwanadamu, kadri siku unapokaa naye unazidi kumzoea, unazidi kumchoka, lakini sio Mungu aliye hai. Mungu ni mpya kila itwapo leo. Mungu ni mpya kila itwapo leo. Ni mpya leo ninapohubiri, na nikihubiri kesho Mungu bado ni mpya. Akihubiri mwingine kesho kutwa, Mungu bado ni mpya. Itakata miaka itapita, Mungu atabaki kuwa mpya. Utaishi siku zako zote, na wakati wa kufika umelala, utalala, tutakuzika, lakini Mungu bado atabaki kuwa hai, ataendelea kuwa mpya generation to generation. Mungu ataendelea kuwa mpya kizazi hata kizazi. Na kwa sababu hiyo, kadri siku zinavyozidi kwenda, anajifunua kama Mungu wa utukufu. Na kwa sababu hiyo natangaza, ni miaka michache tu mbeleni, Mungu ataanza kutumia hata wale ambao tunawaona ni wanyonge. Mungu ataanza kutumia mpaka watoto wadogo wataanza kutembea na Mungu isivyokuwa kawaida. Watoto wadogo wataanza kumbeba Mungu, kumfunua Mungu kwa namna ya kushangaza, kumuelewa Mungu kwa kiwango ambacho mtoto atakaa chini atamfundisha mzazi kuhusu Mungu, na mzazi ataandika, kwa sababu ni Mungu mpya kila itwapo leo. Wanadamu wanaamini kwamba Mungu anaweza kutumia mtu kwa kigezo cha umri, lakini Mungu ni mpya kila itwapo leo. Utukufu wake unashangaza wanadamu kila itwapo leo. Ndio maana anaitwa Mungu wa kushangaza. Nisikilize, wanadamu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini Mungu anafanya mambo ya ajabu. Atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu na ya kushangaza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Tafsiri nyingine, kwa kadiri ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yenu. Kwa kuna mambo makubwa yatatokea ya kushangaza, ila inategemeana na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho inapokuwa, Mungu anapokuwa mwingi ndani yako, matokeo lazima yawe mengi na ya kushangaza. Hakuna mtu anayeweza kukaa na Mungu ndani ya chumba kimoja. Hakuna mtu anaweza kuendesha gari pamoja na Mungu akawa mtu wa kawaida. Huyo mtu hajawahi kuwa wa kawaida hata mara moja. So long as unakaa na Mungu, unatembea na Mungu ndani yako. Ndio maana niko hapa kukutia wivu. Unamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili ulete matokeo. Unamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili uanze kubadilisha historia. Unamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili yale ambayo unatamani yatokee yataanza kutokea kwa namna ya kushangaza, yataanza kutokea kwa namna ya ajabu. Kuna mambo hata leo yakitokea siwezi kushangaa, kwa sababu naelewa katika miaka ijayo mbeleni yanatokea mambo makubwa na ya kushangaza. Miaka ijayo mbeleni hatutaleta wagonjwa madhabahuni, tutaleta maiti madhabahuni, na maiti zitakuwa zinainuka. Watu watakuwa wanaona ni kitu cha kawaida, viwete watakuwa wanatembea, viziwi watakuwa wanasikia. Ni miaka kadri siku za mwisho zinavyozidi kuelekea, kadri manabii wabaya waliotabiriwa kutenda ishara za uovu, wakati huo huo Mungu Katika hizo hizo siku za mwisho ambazo Yesu alisema watainuka manabii wa uongo kila kona, ndio siku hizo hizo za mwisho ambazo amesema nitaimwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu wataota ndoto, mabinti zenu watatabiri, ishara na ajabu zitatokea katika nchi. Ni siku chache tu mbeleni. Namwamini Bwana wa mabwana, kuna mambo makubwa yataanza kutokea, yataanza kutokea, yataanza kutokea, yataanza kutokea, yataanza kutokea, yataanza kutokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mungu aliye hai anayewezesha watoto wake kufanya ishara na ajabu ataanza kufanya mambo makubwa anayokushangaza. Ulimwengu utashangaa kwa sababu haumfahamu, lakini sisi tunaofahamu majira na nyakati tunaelewa ni majira halisi ya Bwana kutembea na ishara na nguvu zisizokuwa za kawaida zitadhihirika kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Naomba tuandike hizi pointi chache alafu tuende tukaombe. Na Roho Mtakatifu ukubali ukatae, Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa namna mbili. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati Roho Mtakatifu anatajwa kama moto, anatajwa kama maji, anatajwa kama mafuta, lakini ninachofahamu ni kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza anafanya kazi akiwa juu ya mtu, na namna ya pili anafanya kazi akiwa ndani ya mtu. Akifanya kazi akiwa juu ya mtu anakuwa na specific task anafanya kwa wakati huo. Maandiko anasema Roho wa Bwana, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu tu, kuna taski anakuwa anampa. Lakini kuna tofauti kati ya Roho Mtakatifu anapofanya kazi akiwa juu ya mtu na akiwa ndani ya mtu. Akiwa juu ya mtu anaweza akafanya kazi na mtu akiwa madhabahuni, akaimba, Roho wa Mungu akawa juu ya mtu. Wakati anafanya huduma matokeo yakaanza kutokea. Wakati anafanya huduma vitu vikaanza kutokea. Lakini anaweza akawa juu ya mtu na asiwe ndani ya mtu, inawezekana kabisa. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu kunakuwa na utofauti mkubwa sana. Ndio maana kitabu cha Petro, yes, ni Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27. Maandiko anasema maneno anayowaambia, sina haja ya kuambia sana, anasema bali Roho aliye ndani yenu atawaambia yote, atawafundisha yote. Roho aliye ndani yenu. Maanake Roho Mtakatifu anaweza akawa juu ya mtu, lakini anaweza akawa ndani ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani sio mtu wa kawaida, kwa sababu Roho Mtakatifu anamfundisha mafumbo, anamfundisha siri ambazo haijuzu mwanadamu kujua. Anaongea na mbingu mara kwa mara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapo ndo utashangaa mtu anakuwa na nidhamu ya kutembea na Mungu kibinafsi. Ana nidhamu ya kuomba kibinafsi, ana nidhamu ya kufunga kibinafsi, ana nidhamu ya kukesha kibinafsi, ana nidhamu ya kuongea na Mungu kibinafsi. Kuna kitu wengine wote wanaweza wakafanya, lakini huyu mtu anaweza asifanye kwa sababu ya maelekezo na nidhamu yake ya kuongea na Mungu mara kwa mara. So long as vitu vina, sio mara zote vitu vinapofanywa na watu wote kwamba hicho kitu kinaweza kikawa ni sawa. Hata kama wengine wanafanya, sio inaweza wengine wakawa wanafanya kwako kisiwe ni sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kuna vitu vingine wengine wanaweza wakafanya, ila kuna mtu kulingana na maelekezo ya Roho Mtakatifu ndani yake hawezi kumkuta anafanya. Hata kama wengine wanafanya na wana amani, lakini yeye hana amani katika hilo, kwa sababu ya nidhamu yake aliyojiwekea na Mungu. Kuna maelekezo yanatoka mbinguni kibinafsi, kuna maelekezo yanaweza yakatoka kwa jumla, na kuna maelekezo yanaweza yakatoka kwa Mungu kwa mtu kibinafsi. Na ndio maana akaambiwa Samsoni asinyoe nywele, ni maelekezo yake. Kina Petro walikuwa wananyoa na zinaota, kina Yohana walikuwa wananyoa na zinaota. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu anatoa maelekezo, uishije wewe kulingana na ulichokibeba, uendeje wewe kulingana na ulichokibeba, utembeje wewe kulingana na ulichokibeba. Wote tumeokoka, tunasali kanisa moja, tumepokea roho moja, lakini maelekezo ya roho kwa ajili ya hatima yangu yanaweza sifanane na kwa ajili ya hatima yako, kwa sababu kila mtu kuna eneo Mungu amemwandalia. Ayubu akaandika akasema, Anaijua njia niiendeayo, akisha kunipitisha nitang'aa kama dhahabu. Kwa njia nayopitishwa mimi haifanani na wewe. Watu wa Mungu aliye hai, kwenye haya maisha, kama una roho wa Mungu, kuna wakati utakwama tu, utatafuta faraja mpaka utachoka. Faraja ya kweli ni ya Roho wa Mungu aliye hai, ni ya Roho wa Mungu aliye hai. Nimeona watu waliokumbatiwa wakafarijiwa wakatiwa moyo, lakini walipoondoka kwenye yale malango wakaekewa vikao na wale wale wanaojifanya kuwatia moyo, wakawawekea vikao na kuwasema vibaya. Lakini yuko Roho anakaa ndani, anakaa ndani, anakaa ndani, na kwa sababu anakaa ndani, Roho Mtakatifu ataongea na wewe. Kwa sababu anakaa ndani, Roho Mtakatifu atakufundisha. Akiwa ndani ya mtu, kuna namna anamdesign mtu kuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea, Mtume Paulo ambaye amepita kwenye mazingira magumu, amepita kwenye mazingira ya kuwekwa jela, ya kupigwa mijeledi, anaandika waraka kwa Wafilipi, watu ambao wamepita wakati mgumu, wanatamani hata kuacha wokovu. Mtume Paulo wakati yuko gerezani, amefungwa, hajui hata mchana anakula nini, hajui hata usiku atakula nini, hajui baada ya pale maisha yake akoje. Anaandika waraka kuwatia moyo watu ambao wako huru, watu ambao wana mateso lakini wanajua wakitaka kula wanaweza kula wanachokitaka. Anaandika waraka, anawaambia wanangu, msiogope. Anawaambia katika mambo yote, anasema nimefundishwa, nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kuwa na dhiki, nimejifunza kuwa na furaha. Lakini anasema katika mambo hayo yote nimefundishwa kuwa radhi katika kila hali. Anasema nimefundishwa kuwa radhi katika kila hali anayokutana nayo. Tafsiri yake ni kwamba hakukaa darasani physically akamwona mwalimu, ila kuna spirit ilikuwa ndani yake inamfundisha kuwa radhi, inamfundisha kwamba unaweza ukakosa chakula ukapata amani, unaweza ukapita kwenye mazingira magumu lakini bado ukapata amani. Anamsema Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akasema rakantorobokoto rakata, amenipaka mafuta kichwani pangu, ana kikombe changu kinafurika. Huyo ndio Roho ninayemzungumza kwenye dimension ambazo anakufundisha. Wakati wengine wanapita wanakata tamaa, wanaanguka, wewe utapita utasimama. Wakati wengine wanapita wanakata tamaa, hawawezi kuendelea mbele tena, wewe utainuka, utatembea na utaenda mbali, kwa sababu kuna roho ndani yako inakwambia, mwanangu, unayaweza mambo yote katika mimi nikutiaye nguvu. Mwanangu, rakantoroba, usiogope, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wao. Nipo kwa ajili yako. Huyo ni Roho wa Mungu aliye hai akiwa ndani yako. Ndio maana Mtume Paulo kuna wakati anaambia kuna wakati Roho anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika, kusikoweza kutamkika, kusikoweza kutamkika, kwa kuugua huko kusikoweza kutamkika. Kuna watu wanapandishwa vyeo kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kuna watu waliandikiwa kufa hawafi tena kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kuna watu walikusudiwa mabaya, mabaya yakarudi kwa adui zao kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kuna watu walitabiriwa miisho, lugha ikatabiri mwanzo. Anamtangaza Roho anayefanya makubwa, anamtangaza Roho anayeleta badiliko, anamtangaza Roho anayeachilia neema. Rakanda pakashakata ebabalande kata rakata parabababota rakata. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Kwa nini muhimu sana Roho Mtakatifu kanisani?
Andika sababu ya kwanza, kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu hamna maana ya kusubiri tumaini la milele. Mtu yoyote Mkristo mlokole aliyookoka, tumaini lake ni tumaini la milele. Ndio maana mtu anapookoka tunamuongoza sala ya toba: futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Baada hapo tunakuaminisha kwamba baada ya hapa hata ukifa kuna maisha baada ya hapa, na ni maisha ya milele. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio tiketi pekee ya maisha ya umilele. Unataka kwenda mbinguni, jaa Roho sana. Unataka kwenda mbinguni, tiketi pekee ya kwenda kwenye ufalme wa Mungu aliye hai ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu atakapokuja na mawingu, Yesu atasimama mahali ambapo hata kama ulikuwa porini ukiinua jicho lako utamuona. Hata kama ulikuwa kipofu siku hiyo macho yatafunguka utamuona. Hata kama ulifukiwa siku hiyo utamuona. Atasimama mahali ambapo kila jicho litamuona, na baada ya jicho kumuona, wale walio wa kwake wenye muhuri wake ndani yake wataanza kujichomoa katikati ya kusanyiko la wanadamu. Wataanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Kitakachokufanya uchomoke uende ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza, Yesu akafundisha akasema, ufalme wa Mungu umefananishwa na wanawali watano wenye hekima na wanawali watano wapumbavu, ambao wanawali hawa walikuwa wamejiandaa kwa lengo la kumsubiri bwana harusi. Kwa wamejiandaa, wamevaa vizuri, wakiwa wameshika taa zao, wameshika taa zao with expectation, wakiwa wanategemea kwamba atakapokuja bwana harusi wataziwasha taa zao, wataenda kumlaki bwana harusi. Maandiko yanasema wakiwa wako pale wakaanza kusubiri. Walijua labda pengine inaweza ikawa ni siku mbili, wakasubiri day one, hawakuona bwana harusi akitokea. Wakasubiri siku ya pili, hawakuona bwana harusi akitokea. Pengine hata nguo walizoshona zikaanza kupauka, hawakumuona bwana harusi akitokea. Lakini wale wanawali watano wengine wakawa wamebeba mafuta ya ziada, wakawa wameyashika, wamehifadhi mahali, kwamba in case atakapokuja bwana harusi, taa zetu zitakapoisha mafuta, tutaongezea mafuta ya ziada, taa zitaendelea kuwaka tena. Maandiko yananiambia wakakaa wakachoka wote, hadi wale walikuwa wenye hekima walilala, hadi wale wapumbavu pia wakalala, kwa sababu waliona wenzao wamelala na wao wakaunga wakalala. Maandiko yanasema wakati wamelala, siku zikapita, wanasikia parapanda inalia, parapanda inalia. Jamani, amkeni, amkeni, enyi malango fungukeni, mfalme wa milele apate kuingia. Wakawa wanashangaa, watu wanapiga kelele, wakashtuka usingizini. Wakati wameshtuka usingizini, wakawa wanawasha taa zao kumlaki Bwana. Maandiko yananiambia wakati wale wapumbavu wamewasha taa zao, wanaelekea kule Bwana alipo. Kwa bahati mbaya sana, mafuta yakawa yameisha. Kila wakijaribu kuwasha hakuna kinachotokea. Wakaambia wale wengine, jamani, tunaombeni sana, tupunguzieni walau mafuta kidogo. Akawaambia, jamani, kama kulala tulilala wote, masaa tuliyopewa tulipewa masaa sawa, kazi kufanya tulifanya sawa. Kwa ni uzembe wenu, cha kufanya tokeni katafuteni mafuta, alafu mkirudi mkikuta bado bwana harusi anawasubiri, jina la Bwana libarikiwe. Wakatoka warabo shakata. Kwa bahati mbaya sana walipotoka, wanarudi wanakuta bwana harusi ameshaingia na mlango umefungwa. Nini nataka nizungumze? Taa, kwa picha ya taa, kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia zangu. Taa imebeba utambulisho wa neno. Manake leo kuna mtu anaweza akawa na neno, kila mtu anaweza akawa na neno. Sio kila mwenye neno atamuona Mungu. Ndio maana mahali pote ukija hapa tutakuhubiri kwa kutumia neno. Tutakuhubiri kwa kutumia neno. Ukaenda za madhabahu yoyote inayoamini katika Kristo, watakuhubiri kwa kutumia neno. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana ni taa ya miguu. Neno la Bwana ni taa ya miguu, lakini taa peke yake haitoshi. Kama taa haina mafuta, haina kazi, kwa sababu thamani ya taa ni mafuta. Kwa hiyo taa, neno peke yake haiwezi ikatosha kama huna roho. Anaelewa nguvu ya neno, silipingi neno. Neno najua lina nguvu. Ndio maana hata Petro wakati ameambiwa na Yesu njoo, wakati amekutana na dhoruba njiani, Yesu hakwenda kumshika, ila alitamka neno, akamwambia njoo. Alipomwambia njoo, ni kama kwenye ulimwengu wa roho lile neno la Yesu, lile neno njoo, ni kama likawa limetandika mkeka fulani, carpet juu ya maji. Petro akawa anapita juu ya ile carpet kwa namna ya kushangaza na hakuwa amezama. Naelewa nguvu ya neno, lakini pasipo Roho Mtakatifu, hata kama una maneno, hata kama utaenda kushuhudia, wengine watakubishia kwa maandiko, kwa sababu wanayo taa. Lakini bwana harusi atakapokuja, hata kama una taa, hata kama unajua maneno, ulifundishwa tangu Sunday school, ulifundishwa kwenye ibada ya zoni, lakini kama huna mafuta, huna Roho wa Bwana, kuna kitu kibaya kitakupata. Libarikiwe jina la Bwana Mungu wa majeshi aliye hai, kwa sababu Roho wa Bwana bado yupo, anapatikana. Ni vema ukutane na Roho wa Bwana mchana wa leo na jioni hii, na Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Inua mikono yako juu. Rakanda katapakata. Wakati naendelea kuongea, kuna mambo yatakuwa yanatokea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Rakantura pakata, rande koshaka kata, rande kotorobokota, rande katapakata, rakakatapakata. Mtu mmoja alipojaribu kwenda mbali na Mungu, wakati anarudi kutubu, akamwambia Mungu, usiniondolee roho yako Mtakatifu, usiniondolee roho wako Mtakatifu, usiniondolee roho wako Mtakatifu. Mtu mmoja alipoelewa akasema, mimi hata kama wengine wataongozwa kwa kanuni za kisayansi, hata kama wengine wataongozwa kwa kanuni za kisaikolojia, lakini mimi nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Rakando shaka katama rande kata parada baba baba rande kashada baba lade bada. Roho Mtakatifu ameanza kutembea hapa ndani. Hajiachilie tu, jiachilie tu. Rakanda kata parade. Roho Mtakatifu ameanza kutembea hapa ndani. Yakakashakakata. Roho Mtakatifu ameanza kutembea hapa ndani. Rakakata rababa baba. Rakakashakakata. Rakakakata rababa baba. Roho Mtakatifu ameanza kutembea hapa ndani. Yakasakakatapa. Yakaramandarabota. Rakanderebokotobea. Rakantarababababa. Roho Mtakatifu anaposhuka kila siku anashuka kwa upya. Rakandereboka. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Walijiona wana roho, alipowavuvia akawatuma kazi ambayo kweli ilimhitaji roho. Wakaenda wakafanya ishara, wakatoa pepo, wakafufua wafu, wakarudi wakashangilia. Hadi Yuda alishangilia. Wakati wanarudi wakamwambia, Baba, tumeona pepo zinatutia. Akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo zinawatia, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wale wale waliopokea roho. Kuna siku Yesu akiwa katikati ya mafundisho, mwanamke mmoja anamfuata, anamwambia, Baba, wanafunzi wako wameshindwa kumponya mwanangu. Ni wale wale mwanzoni walitumwa wakaenda wakaponya watu, lakini ile nguvu haikuwa na matokeo.
Kwa sababu iliachiliwa kwa wakati ule tu. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu anaambia wanafunzi wake, msiondoke mpaka mtakapovikwa Roho, mtakapovikwa nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Rakande kapalaba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mtu Mungu anamhudumia hapa. Rakatapala manderia bakata. Maandiko ananiambia wakajazwa kwa Roho, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Lakini siku zilipozidi kwenda, walikutana na changamoto, walikutana na vitisho ambavyo ile nguvu ya Pentekoste walioipokea siku ile haikuweza kuwasaidia tena. Wakatamani kuona Roho Mtakatifu. Mbona tumejaa Roho? Mbona tunanena kwa lugha lakini bado tunamwogopa Herode? Mbona tunanena kwa lugha lakini bado tunaogopa? Mbona ni kama tunahofu? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29, maandiko yananiambia wakajikusanya nyumbani kwa mama yake na Yohana, wakasema ni kweli tulijaa Roho siku ya Pentekoste, lakini tumegundua ya kwamba Roho Mungu hamtoi Roho kwa kipimo. Tunahitaji tena Roho Mtakatifu. Yule yule Petro na Yohana waliotembeza kiwete wanapiga magoti tena, wanamwambia Mungu, rakanta pakata, tujaze tena uwepo wako, tujaze tena nguvu zako, tujaze tena mafuta yako, tujaze tena, tunatamani kuona matokeo. Maandiko yanasema Roho wa Bwana akapashukia mahali pale, na mahali pale pakatikiswa, wakaanza kunena kwa lugha. Rakandeka parada rakantapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, Petro yule yule ambaye ilihitaji aongee ili kiwete atembee, huyu Petro akawa hitaji kuongea tena. Maandiko yananiambia watu wakawa wanatandika mikeka, wanaweka wagonjwa, wakijua ya kwamba kuna mtu ambaye ni mtu kama sisi, lakini kivuli chake sio kama cha kwetu. Kivuli chake kimebeba Mungu halisi. Kuna mtu amekutana na Mungu. Rakanderebokota. Wakajua kuna mtu ambaye ukikutana naye umekutana na Mungu. Rande pakataiba. Maandiko yananiambia wakaanza kulaza wagonjwa. Petro anapita, wagonjwa wanapona, maiti zinaamka. Karamande kalabababentaya rakanta paladebota lakata palade. Kama wale watu waliamsha mpaka maiti, lakini bado akamtaka tena Roho Mtakatifu. Mimi ni nani e Bwana ambaye bado sijaona hata sehemu ya utukufu wako? Karamandeke paramamamanderi ya saka. Kama watu wanaweza tembea na Mungu kwa kiwango cha kuambia kiwete amka, kiwete akaamka, lakini bado wanajikusanya kumtaka Mungu aliye hai. Mimi ni nani e Bwana wa mabwana? Rakanda pakata rakanteria makata. Kama mtu anaweza kusimama akaongea kwa sauti yake bila vyombo, bila mic, bila booster, rakanderia mama mama, akaongea akawavuta watu, wafanya biashara wakaacha biashara zao wakasogea kumsikiliza, wanaokoka watu 3,000 kwa mara moja. Mimi ni nani e Bwana wa mabwana? Kama mtu wa namna hii na matokeo makubwa haya, karamanderia sakata, bado anainua mikono anasema, Baba nakutaka unijaze tena. Karapatapakata. Mimi ni nani ambaye Bwana wa mabwana sijaona bado hata maelfu, sijaona hata mamia wakiujia ufalme wako. Rakanderia makata rakamalatapa rakapalade. Yuko wapi mtu mmoja atoe kilio chake kwa Bwana, kumwambia Bwana wa mabwana, kama kuna vitu unaweza kuniondolea ondoa tu, lakini sio roho wako. Rakanda pakata pakata yamama makata. Imeandikwa rakakata, nami nikatafuta mtu miongoni mwa lakata pakata rakakata atakayeweza kusimama mahali palipobomoka. Karamanderia masakata rakakata pakata rekapalakata. He Bwana wa mabwana, usiendelee kutafuta tena Bwana, niko hapa. Karamanderia sakata rakamalakatapa rakanda balade rakakata pakata rakanta pakata yanderebo shakata rakakatapa rakakata malade randebo shaka Rande kata, Roho Bwana ameanza kutembea. Rande bokoto, na watu wameanza kuhudumiwa na Mungu. Ebabalade rakakata. Thamani ya Mkristo ni Roho wa Bwana. Thamani ya Mpentekoste ni Roho wa Bwana. Thamani ya mtu mwenye Mungu ni Roho wa Bwana. Karamanderia bakatoria mandakapa. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17, rakanderia makata, walipowatazama kina Petro na Yohana wakastaajabu, maana waligundua ni watu wasiokuwa na elimu. Karamanda katapalade. Thamani ya Mpentekoste rakakata. Kuna vitu vinaweza kuongeza thamani, hela inaweza kuongeza thamani, elimu inaweza kaongeza thamani, lakataramamamama, lakini kuna thamani haipatikani chuo kikuu rakakata. Kuna thamani haipatikani supermarket, kuna thamani haipatikani kwa baraka za baba na mama rakakakata. Thamani hii inaitwa Roho Mtakatifu. Rakanda pakata rakata rabababa rakakata. Hawezi akakaa juu ya mwanamke, mwanamke huyo akawa wa kawaida. Rakata paraba. Hawezi akakaa juu ya mtoto, mtoto huyo akawa wa kawaida. Lakata la mama mama. Hawezi akakaa juu ya kijana, kijana huyo akawa wa kawaida. Hajawahi tokea. Lakanderebokoto lakanda pakata rakakata palada rakanda pakata yakala mamanderekota lakandereboshakata lakatara mama mama rakandereboshakata rakantara baba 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 yakalabanderia boshakata rakakata rabababa yande koshakakata lakata rabababa rakanderia baba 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 rakakatapa. Ni huyo Roho wa Bwana ameanza kutembea, ni huyo Roho wa Bwana ameanza kutembea. Rakata ramandere koto rakakakatapakata. Chapa za Kristo zinatembea, chapa za Roho wa Bwana zinatembea. Kantoropokotopekataba rakanda katapakata rakakatapalada rande keteria mama mama rakanda pakata rabababa yakata paradebo. Roho Bwana nijaze tena. Rakata rapa rakande kata. Roho Bwana naona ni kama nimepelea, ni kama nimepungua. Rande kata pakata, nijaze tena Bwana wa mabwana. Rakakatapa rakakata, nataka uwe ndani yangu nami ndani yako. Karatapakatia karamamaka, wakinitazama wakuone wewe. Karamande katarapapakata yakantapakata lakatapakata yakandapakata rakakata. Ombi langu Bwana wangu, rakakatarapa rakakatarababa, peke yangu sitaweza. Rakantapa rakata, uwepo wako Bwana uwe na mimi. Karamanderebo, Roho wako Bwana awe na mimi. Rande katarama rakande pakata rakana mama. Inua mikono yako kanisa. Karama na mama, usiombe kwa mazoea, usiombe kwa ukawaida. Kwenye majira kama haya Bwana anatembea, kwenye majira kama haya neema inatembea. Karama mama yakandaraba, maneno haya niwaambiayo ndiyo roho ibebayo uzima. Karamande katapakata, kwa neno la Bwana. Karamandaraba, nena kuamsha kwenye ulimwengu wa roho. Karadebota rakakata rakalama, nena kuamsha kwenye ulimwengu wa roho. Karatapakata, damu ya mwana-kondoo radeba rakatapa, nena kuamsha kwenye ulimwengu wa roho. Rakatapakata, hautakuwa Mkristo wa kawaida. Kalamanderiama rakatapalada, hautakuwa Mkristo wa kawaida. Rakatala baba, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao. Karamamamanderiaba, Bwana anawainua tena. Karamamanderiabakata, watu ambao ulimwengu umependelewa kuwa nao, ulimwengu umependelewa. Karamandere kata rakantala pakata yakatapalada Rakataba damu ya mwanakondoo rakatapalada yakama. Yesu akawaambia, wanangu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Rakatapakata, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Rakataba. Tafsiri nyingine, mkiondoka ninyi ulimwengu ni giza. Karamanderia katama mama yakataba. Kinachokufanya wewe nuru ya ulimwengu ni Roho wa Bwana aliye ndani yako. Karamandereka rakatapaka rakatapakata. Naongea na mtu ambaye mama katai harakata, wakati nahubiri anasikia hatia ndani, ni kama kuna eneo unapingana na Roho wa Bwana. Karamanderi amanda, njoo tu kwenye madhabahu, Roho wa Bwana yupo kukusaidia. Rakanda baladaba rakanda papakata rakakata balada. Ni kama Roho wa Bwana alikuamini kwenye eneo fulani la kanteria mama manderia ka, lakini ndani yako unajisikia kabisa kuna nafasi Roho wa Bwana alikuamini, lakini leo hauioni tena. Kama ntushakaba ramakatuma katai baba rakata mama mama, alikuamini kwenye eneo fulani, lakini kuna vitu ni kama vionekani tena kwako. Rama kateria mamanderia ba, usikubali kuondoka wa kawaida. Rama kasiba katayama rakakatamia kata lakanteria mama mama rakantara baba baba. Kuna neema iliyootesha nywele za Samsoni, hiyo neema imeachiwa kwenye madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi aliye hai. Karamanderia katapa rakande katapa rakande pakata imamashakata rakande rebota rakakata. Ukifika hapa inua mikono yako juu, endelea kuomba. Rakakata palada yamba katoria baka rakapalada rakata palada rakata parare kashande kata palada rakata palada rakaka. Wafanya malaika wake kuwa pepo, wafanya watumishi wake kuwa miali ya moto kwa damu ya mwanakondoo. Rakakata palade. Dunia lazima ichomwe na miali ya moto. Karama manderia kata rakakata. Tumetumwa kama miali ya moto, umetumwa kama miali ya moto kwenye taasisi uliopo, umetumwa kama mwali wa moto kwenye huyo ukoo, umetumwa kama mwali wa moto. Karamanderia kata karamanderia kata rakala mama mama rakaka. Sharti moto wa madhabahu utunzwe wake daima, usizimike. Rakatabalada kwa damu ya mwanakondoo. Rakakata rakasakata. Kila utambi unaoelekea kuzima kwa neno la Bwana na kwa mafuta ya Bwana karamanderiata anauwasha tena. Karapapapapa rakakata rakakata raka Baba rakakata rakakata. Unawaka tena kwenye maombi, unawaka tena kwenye kusoma neno, unawaka tena. Rakata palada kandarapakata rakandapa. Unawaka tena, unawaka tena kwenye maono karamanderiata, unawaka tena kwenye ndoto karapaladaba kandarapakata karamandakata rakapalada yamakashaka lakatapalada rakandapaka rakandakata rakanderebota damu ya mwanakondoo rakata. Uko hapa hujawahi kunena kwa lugha kabisa. Karamanderia kata, sogea tu madhabahuni. Roho Bwana anatembea, Roho Bwana anatembea, Roho Bwana anatembea. Kalamanderia sakata. Uliyefika hapa mbele usisubiri kuwekewa mikono. Roho Mungu yuko kwenye hii madhabahu, na naiona nguvu kubwa kwenye hii madhabahu, naiona nguvu kubwa kwenye hii madhabahu, naiona nguvu kubwa kwenye hii madhabahu. Kashakata mandaraba rakanda mashakata rakaparaba yamamamakata rakakata palada rakata parada rakantere bokoto rakakata mama mama imama shakata parade yakandarada baba baba. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Karamanderia kata. Sisi ndio wale radebo tabaka tunamngoja Bwana. Sisi ndio wale tupo kwenye eneo la kumngoja Bwana. Rakanderiabo. Kuna watu wamemngoja Bwana, huu ni mwaka wa 7. Kuna watu wamemngoja Bwana, huu ni mwaka wa 30. Kuna watu wamemngoja Bwana, huu ni mwaka wa 18 na bado wamemngoja Bwana. Rakanderia mama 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 rakakata. Kuna package imeandaliwa Pakeji hii ni kwa ajili ya wamngojao Bwana peke yao. Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Yama makatai bakata, nguvu mpya ambayo haikuachiliwa jana, nguvu mpya ambayo haikuachiliwa juzi, nguvu mpya ambayo haikuachiliwa miezi mitatu nyuma, nguvu mpya ambayo haikuachiliwa tangu uokoke. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Karamandekapa, nguvu mpya yakatarapa, nguvu mpya karamandapa, nguvu mpya karapakata yakatapalada rakatapakata rakatapalada karamandarapa rakakata, wataongezewa spidi rakakatapa, watapaa juu kwa mbawa kama tai karamamanderia pakata yakataparada rakamaraba, kama tai, kama tai rande pokoto rakanda pakata rakapalada rakakata, watatembea kwa miguu wala watachoka, rakatarababa, watakimbia wala watadhimia. Damu ya mwanakondoo rakakata, uliochoka rakata, kwenye ulimwengu wa roho nakutamkia nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu inatembea, hiyo rakata pakata, rakata pakata, rakata. Na mtu kwenye ulimwengu wa roho anaona nguvu za Mungu ni kama zimemwatamia, rakakata, ni kama zimemzunguka, rakakatama, rakakatama, rakatama mama, rakakatama. Wakati wewe unashangaa, na mtu anatamiwa na Mungu hapa, karamanderiaka rakakata, wapa nguvu wazimiao, rakakata raba, umeongezea nguvu aliyechoka, rakakarababa, rakakata baba, rakakata baba, rakakata baba, rakakata baba. Nguvu zako za kuomba zinaongezwa damu ya mwana kondoo, rakakata. Mtu ulikuwa unaomba kwa masafa marefu, leo umechoka, karamandakata rakatapa, umeongezea nguvu aliyechoka, lakamandakata. Unaomba lisali moja umechoka, lakandarapaka. Unaomba dakika 20 umechoka, karamandakata. Wewe ndiye ambaye Bwana anataka akuongezee nguvu. Mungu ana shida na watu wanaochoka, karamandariakata, wapa nguvu wanaochoka, umeongezea nguvu azidiwaye, karamandakata, yakamalakata, yakandapakata, yakatapa, rakakata, rakakata, damu ya mwana kondoo, rakakata, inuka tena, yakatapakata, inuka tena, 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 yakatapa, yakata. Wewe sio wa kwanza kuchoka. Hata Elia alichinja manabii wa Baali, lakini alipotishika ilifika hatua alichoka, akamwambia Bwana, rakatama mama, nimechoka, kama vipi nichukue rakapa. Mungu akamwambia mwanangu, kazi bado. Akampa mkate, akampa gudulia la maji, akamwambia mwanangu, kula hii, kuna miaka, kuna siku 40 mbele. Karamando kapa rakapakata rakapa rakata rakata yakakata ayakata. Waliochoka wanatiwa nguvu. Karamanda karamandarada karamandakata rakakataba. Waliochoka wanatiwa nguvu tena, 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 wanatiwa nguvu tena. Unauma ugonjwa wowote, sitakuita mbele, ila hapo hapo ulipoinua mikono yako juu wakati tunaendelea naye maombi, unauma ugonjwa wowote, kamande kapapia manda karamande kebebia na rakampata pakata. Wewe ambao umechoshwa na huo ugonjwa, unasema nimechoka, kamande kata papapapa yakapapakata raka rakandaka ayayai ayayayai yakata babaka yakata bakatai rakakata mayanda damu ya mwana kondoo rakakata rakakakakaka. Kwenye wingu hili la utukufu wa Mungu aliye hai, anaamuru kila ugonjwa uisikie sauti ya Mungu. Rakakata mayande, ugonjwa wa damu kamantu shakaba rakamande katababababoda, ugonjwa wa tumbo kalamande katapaladiada kalamando shaka Aina yoyote ya ugonjwa kwa jina lake, kwa damu ya mwana kondoo lakata, uachie mwili wako, uachie mwili wako, achia huo mwili, achia, achia huo mwili. Kantato shaka baba karande katapalade yeah. Rakakata parada, nirejeshe furaha ya wokovu kamande kereboboda karamandererere. Furaha ya wokovu ni kumtumikia Bwana ukiwa na afya yako. Rakande bokotoroboda kamandere keteria mamama. Furaha ya wokovu ni kumtumikia Bwana ukiwa sawa. Kamande keteria mandakata rakanda kataba karamande keterebo karamande kesakata lakata paradaba yande keshakata likandara baba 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 rakanda baba baba yakarapakata. Watu wa Mungu, Yesu anatembea. Watu wa Mungu, Yesu anatembea. Watu wa Mungu, Yesu anatembea. Katapakasia kama katapakatia shakatapakata. Iachilie, namuona Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kanda katapakatia, kanda katapakatia, kanda pakatakatia, yakatapakata. Anakutengeneza kuwa kiumbe cha kumfanania yeye. Kanda pakata pakatia rakakakakata papa. Anakutengeneza ili ukwalifai kuyaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Rakandeketeria mama, kabla hujayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, ni lazima kwanza ufundishwe. Karama mama mama, anasema nimejifunza kuwa radhi katika hali zote. Kama ndeketeria mandaka ebaba kandereta lakata parada baba baba rikanda kashada baladai rakata palada boda rakata palada baba shakata raba baba. Nisikie sauti yako ikiomba. Rakata palada ba, nisikie sauti yako ikiomba. Karata pakata pakata rakanda pakata pakata. Roho Bwana nakutaka wewe tu, mimi nakutaka wewe tu, mimi nakutaka wewe tu, mimi nakutaka wewe tu, mimi nakutaka wewe tu. Heshima yangu ni wewe. Rakakata pakata rakandepele bababa rakakata palada. Watu wananipenda kwa sababu yako wewe. Karamandeketeria mama rakakata rabababa. Watu wananiheshimu ni kwa sababu yako wewe. Kanda katara baba. Watu wananisaidia leo ni kwa sababu yako wewe. Kalamandara baba baba rakakata palada rakanda pakata. He Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze. Karande kotoroboda yakanda kata rakakatai rakakatama yakanda kata rakakatai yakakashadaba damu ya mwana kondoo rakakataba yakakata. Roho Mtakatifu, weka makao hapa, weka makao hapa, weka makao hapa, hapa weka makao hapa, weka makao hapa, weka makao. Nimesikia habari zako kwamba unakaa ndani ya wanadamu. Nimesikia habari zako kwamba unakaa ndani ya mioyo iliyopondeka, iliyoshuka. Tazama, anabisha hodi rakakata. Mtu akinifungulia naja upesi, nitaweka makaa ndani yake. Mtu akizishika amri zangu rakakata, mimi na Baba tunaweka makaa ndani yake. Mtu akiniheshimu, Baba yangu wa mbinguni atamuheshimu. Karamandara bakatosia kanda katoria mandaka rakakatapada rakakatabada yakanda pada rakakata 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 yakatapada yakanda kata yakakataba ababakatai rakakakata rakakaka rakakata yaka haraka. Sasa najua ya kuwa Roho hana upendeleo. Karata pakadi karapakata pakadi, panda vipawa, panda karama, kantushaka kantushaka kantarapa rakatapakata rakakata.
Kwa damu ya mwana kondoo. Rakakakata radiata diata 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 atadia akatatakadia atakatakatakatakata rakatakatakata rakakata. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu. Karapatada baba baba, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Rakakata baba baba, rakakata baba, yakakasaka lakandara baba babeda karabababantaya rabababadantaya rabababadantayaka rakatama rakakaka. Roho Mungu anakuonea shauku. Roho Mungu anakuonea shauku. Ai, anakuonea shauku. Anakuonea shauku, jiachilie. Katapa mandekete rakata pakata pakatai. Ninakubatiza kwa ubatizo wa Roho. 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 Uliyekuja hapa mbele, jiachilie tu kwa Bwana. La katapaladikatapalade yamakatapaladebeleta shatapakatapaladedaya kanda palada boshada bana la kanda bashada bana la kata balada baba handesi la kanta ba ai kadabosi karadabotaya adadadada ah shalakata. Wamngojao Bwana, wamngojao Bwana hawajawahi kubaki kama walivyo. Wamngojao Bwana hawajawahi kubaki kama walivyo. Wamngojao Bwana wanapata nguvu mpya. Natamka nguvu mpya kwenye maisha yako ya kiroho. Kandos, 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 karatapota, karapapapapata, shakakata parada. Nguvu mpya, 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 mpaka kule nyuma, nguvu mpya. Msaidie yule binti pale nyuma. Nguvu mpya, shakatamaya, nguvu mpya, shakatapai, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, shakata tayaka, shataika, tamakata, imamantapa, rantepele tapa, rakakata palada, rakanteredebotaya, kanda koshada balantabai, sada bababantara bababades, kala bahande kataidaya, shada balande kataibanamanta, kala paradebota, shanda kakata parada bababa, selekata rapapakata, senekata palakata, seria kata parada. Wapa nguvu wazimiao, rakantoro pokotoria mandaka, yakakata rapakata pata. Wapa nguvu wazimiao, rakanta pakata pakata, rakanta pakata pakata, rakakata palatapa, rakakata palada, yasheketeria mandakata. Mpaka kule nyuma, endelea kuomba. Latarapapakata, lakata paladabada, kalapatuya katia, rantepekata bagadia, rakata paladaba, karamande kata, rakakata palada, ramande keteria daba, yakashada balade, kalamandere boshada babe, rakanda palada babadeda, rande kashada balata bade, imakatara babades, anda kashada ba, apalatos, power, kasantura tabai, karamandeti apakadi, andakatabila dabadenta, katampa pakate, kampata pakatia, karapakata pakata, rakakata. Wana na binti za Sayuni watamiliki miliki zao. Karapakata pakata, Yakantopekata kanda pataria dabada kalamanderia tabababa lada baba shada lakata parade rakakakata pakata yanda katara baba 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 rakakashada baba baba rakakatara baba baba. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rakakata parade, rakakata parade. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yakatama. Kanisa simama juu. Rakatama randeriama. Mpaka kule nyuma tusimame juu. Aradebotaimanda. Alafu inua mikono yako tu wala usichoke. Jiachilie tu kwa Bwana, jiachilie tu kwa Bwana, acha uvivu. Jiachilie tu kwa Bwana. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho cha ajabu. Kalamanderia saka kataimanda. Haraboshakata. Watu ambao ulimwengu wa kustahili kuwa nao. Kalamanderebo shaka kata. Kalamanderebo shata baba handa bana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shedebo taima kataya. Kama mikono yao ilivyoinuliwa juu, e Bwana, seria mama kataimandabo, na ufalme wako kwenye maisha yao kantura pakata, ukainuliwe juu, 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 ukainuliwe juu. Rakanta pakata. Musa kainua mikono yake juu kama ishara ya kuinua bendera ya ushindi juu. Kanda pakata ramamamanderia ba. Kila alipojaribu kushusha ilikuwa inaonyesha bendera kupepea nusu mlingoti na watu walikuwa wanakufa. Rakande potoria mama mama mama. Kwenye ulimwengu wa roho bendera ya ushindi wako haitapepea nusu mlingoti. Kama ntura pakata ibakata ramantusha kata pakata rakata pakata. Sisi ndio wale tuliopakwa mafuta. Rakanterebobokata. Sisi ndio wale tuliopigwa chapa na Mungu aliye hai. Kantoropokotorobokoto. Sisi ndio wale tuliotumwa kuichoma dunia yenye dhambi na uovu kwa moto wa Bwana aliye hai. Kamandere kata manderi ya basakata rakantele popokataima. Sisi ndio wale tuliotumwa kumthibitisha Mungu kwenye jamii ambayo haiamini Mungu. Karamandere botaima mama mama, kwa damu ya mwana kondoo. Rakantorobokoto. Bwana utainuliwa nikiwa naishi. Karamanderi ya pakata. Bwana utainuliwa nikiwa nimelala. Karamanderi ya pakata. Bwana utainuliwa nikiwa nimefanikiwa. Ramama manderi ya baba. Bwana utainuliwa nikiwa najitafuta. Bwana utainuliwa nikiwa na mali, nikiwa na fedha. Bwana utainuliwa. Karamanderia kata. Bwana nitakuinua ili wavute wengi kuja kwangu. Karamakata. Nitakuinua Bwana, maana imeandikwa, ukiniinua nitawavuta wengi waje kwangu. Kamande kata para manderia tama kamanderia kata mama mama. Na kwa sababu umemuinua Bwana wa mabwana, kibali cha kiungu kiwe juu yako. Karamanderia kata, mafuta ya kiungu yawe juu yako. Karamanderia mamanta kamanderia taba, kwa damu ya mwana kondoo. Maana jina la Bwana ni kimbilio, ndani yangu nimelibeba jina la Bwana. Rakanderia pakata, mimi ni kimbilio. Kama ntorobo katai mama kata, wewe ni kimbilio kwa ajili ya wagonjwa. Kama na manane masakata rakakata bakata, kwa maneno ya kinywa chako taamuru magonjwa toeka na magonjwa yatatii. Karama manderia sakata ya mama kataria mama, taamuru upofu ondoka na upofu utaondoka. Karama shika para manderia sakata rakampaladai radosha.